PDPC inatambua juhudi za taasisi ambazo tayari zimesajiliwa. Pamoja na jitihada hizo, tume imebaini idadi kubwa ya taasisi ambazo hazijaanza kabisa zoezi la kujisajili, ukiacha taasisi chache ambazo bado hazijakamilisha usajili. Ikumbuke kwamba sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ilianza kufanya kazi tangu tarehe 1 Mei 2023. Hivyo basi, kutokuzingatia matakwa ya sheria hiyo kunahatarisha juhudi za serikali za kulinda haki za faragha na taarifa binafsi za wananchi na pia kudhoofisha uadilifu katika kuboresha usimamizi wa maendeleo ya uchumi wa kidigitali. Ili kutoa fursa ya mwisho kwa taasisi ambazo hazijajisajili kabisa na ambazo hazijakamilisha usajili hadi sasa, PDPC inaongeza muda wa mwisho wa usajili hadi kufikia tarehe 30 April 2025. Taasisi zitakazoshindwa kujisajili ndani ya muda huu zitachukuliwa hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria tunayoisimamia, zikiwepo adhabu na hatua nyingine zitakazowekwa kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Baada ya hiyo tarehe tuliyoisema hapa, tunaanza kufanya usajili kwa lazima. Tunaanza kufanya usajili wa lazima kwa mujibu wa kifungu cha 14 na cha 21 cha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Taasisi zote za umma na binafsi zinazokusanya na kuchakata au kuhifadhi taarifa binafsi zinatakiwa kusajiliwa na PDPC kupitia mfumo wa usajili na uzingatiaji unaopatikana kwenye tovuti rasmi ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ambayo ni www.pdpc.go.tz. Uzingatiaji na utekelezaji wa sheria ambayo tunaita ni compliance and enforcement kuanzia tarehe 1 Mei 2025 utaanza kutekelezwa. Nachokisema ni kwamba kuanzia tarehe 1 Mei 2025 PDPC kwa kushirikiana na vyombo vya utekelezaji wa sheria itaanza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya taasisi zote ambazo hazijazingatia matakwa ya sheria husika. Taasisi ambazo zitabainika hazijajisajili zitakabiliwa na adhabu za kisheria ikiwemo faini kubwa na hatua nyingine za utekelezaji kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.